Furaha ya uhusiano ni kupata watoto. Mastaa nao furaha hii wanaihitaji na Mungu amekuwa akiwajaalia bila hiana. Nimekuandalia orodha hii fupi ya mastaa wa Tanzania ambao mwaka huu wamejaliwa kupata watoto. Aika na Nahreel. Hawa ni wazazi latest kabisa baada ya Aika kujifungua mtoto wake wa pili pamoja na mchumba wake Nahreel. Mtoto huyo wa kiume amezaliwa Juni 26 na amepewa jina Jamaica. Huyo anakuwa mtoto wao wa pili baada ya Gold ambaye naye ni wa kiume aliyezaliwa Disemba mwaka 2017. 2. Sugu. Mbunge wa Mbeya mjini Joseph Mbilinyi aka Sugu, japo kwa sasa anataka aitwe Jongwe, ni mtu mwenye furaha kubwa baada ya mwezi Mei mwaka huu kupata mtoto wa pili. Mtoto huyo amempata kwenye mahusiano yake ya sasa. Mtoto ni wa kiume na amepewa jina Sean, jina alilompa toka kwa rapa Jay-Z ambaye jina lake ni Sean Carter. 3. Nick wa Pili. Aprili 26, Nick wa Pili alikuwa baba. Yeye na mchumba wake Joan walibarikiwa mtoto wa kike waliyempa jina Zuri aka Zuri wa Pili. Tangu apate mtoto huyo, Nick amekiri kuwa amepata furaha ya kweli. 4. Ruby na Kusa. Ruby na Kusa walitengeneza usiri mkubwa kuhusu kuzaliwa kwa mtoto wao na hadi sasa hawajawahi kuweka picha yake kwenye akaunti zao za Instagram. Hawajawahi kutaja jina wala jinsia ya mtoto wao, japo kuna vyanzo vimewahi kusema ni wa kiume. 5. G Nako. Mwezi March, G Nako na mchumba wake JS Yasinta walijaliwa mtoto wa kwanza wa kike Gianna. Kama baba wengine, Gianna ameleta furaha kubwa katika maisha ya G Warawara. 6. Alikiba. Mwezi Februari, Alikiba na mkewe Amina walijaliwa mtoto wao wa kwanza wa kiume ambaye wamempa jina Kean. Ni siku chache tu zilizopita kwenye siku ya kuzaliwa ya mtoto wake mwingine Samir, Ali alizionyesha picha zinazoonekana vizuri za mtoto huyo. Kuna star mwingine aliyepata mtoto mwaka huu na tumemsahau kwenye orodha hii. Tafadhali mtaje kwenye sehemu ya comment hapo na usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu ili kupata habari mbalimbali.